Vya umma karo nchini, baadhi ya wazazi wangali wanalemewa na mzigo huo, hususan katika vyuo vikuu vya kibinafsi. Saafo Adam, mkazi wa Isiolo, anatarajia kujiunga na chuo kikuu cha Uzima jijini Kisumu, ila mzigo wa karo huenda ukafisha ndoto yake ya kuwa daktari. Mwandishi wetu Mwaluse Meshak na kina cha taarifa hii.
Huku wanafunzi wa vyuo vikuu wa mwaka wa kwanza wakiendelea kuripoti vyuoni mwezi huu wa Septemba, baadhi yao huenda wakasalia nyumbani na ndoto zao zikadidimia kutokana na ukosefu wa karo. Huyu ni Saafo Adam. Baada ya kufanya mtihani wake wa kitaifa mwaka 2024, alifuzu vizuri na kujinyakulia nafasi bora ya kujiunga na chuo kikuu cha Uzima kusomea utabibu. Ndoto ya binti huyu mwenye umri wa miaka 18 wa kaunti ya Isiolo kuwa daktari huenda isitimie. Hii ni baada ya mzazi wake kukiri kulemewa na mzigo wa kumlipia bintiye karo.
Kuitwa Uzima University Kisumu. Sasa changamoto kubwa ni karo. Tumeona tuwezi songa mbele.
Mamake Saafo ni mchuuzi katika mji wa Isiolo. Kulingana naye, biashara yake ni ndogo na haiwezi kukidhi maslahi ya familia yake. Kipato hicho ni duni na hakiwezi kumgharamia mwanawe karo ya chuo kikuu. Kwa sasa naomba wahisani kujitokeza na kumfaa bintiye kutimiza ndoto yake.
Omba na tunashukuru fadhili yoyote akijitokeza kutushika mkono atutoe kwa hii. Mimi ni hoka huku na uzauza shopping bag na zungusha maunjugu. Sasa ndio watoto wangu angalau hata wasi.
Kwa sasa Saafo Adam anadaiwa takribani shilingi 300,000 kwa muhula wake wa kwanza katika chuo kikuu cha Uzima kusomea taaluma yake ya udaktari. Saafo anaomba msaada wa ufadhili wa karo ili atimize ndoto yake.
Fees yangu ya per trimester ni 535,700, but niliapply HELB ika allocate 230,000. Omba governor, senator, MCA, women rep na wahisani wowote ambao watatusaidia watushike mkono ili niweze kuendelea na masomo yangu.
Saafo ni miongoni tu mwa baadhi ya wanafunzi ambao huenda ndoto zao na matumaini yakakosa kutimia ya kujiunga na vyuo vikuu nchini iwapo serikali itasalia kimya na kupuuza wanafunzi wa vyuo vikuu vya kibinafsi.
Intake yangu ni September 8 next week. Niliapply scholarships mingi though ilikuwa unsuccessful.
Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Tuangazie.